Ya leo niseme nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ninashukuru Bwana sana kwa ajili ya siku ya leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na niseme ya kwamba niko na furaha nyingi sana na niko na shukrani nyingi sana kwenu kwa kazi nzuri ambayo mlifanya jana. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa neema amjazie neema nyingi katika jina la Bwana litukuzwe. Nashukuru Bwana sana siku ya leo, maana tuko na overseer wetu, na ninashukuru Bwana ni kwa sababu alitukubalia awe nasi siku ya leo, atuhudumie na sisi tupokee mafuta tukiwa watu wa kwanza. Tumchapie makofi mazuri Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Tena ninashukuru Mungu wetu sana sana, maana nimekuja kugundua ya kwamba njia za Mungu hakuna Mungu mtu anaweza jua. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Mungu anapitia mahali wewe unakungojea, si pale anapitia. Mungu ndiye anajua njia ambayo anapitia. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kama siku ya leo tuko na overseer wetu, sifa na utukufu imrudie Jehova. Jina la Bwana litukuzwe. Na ninaamini ya kwamba kutoka leo kuna jambo jipya Mungu ataifanya hii kanisa la Mahiga Meru. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ninaamini ya kwamba kuna baraka mpya Mungu ataiwashiria juu ya maisha yenu. Jina la Bwana litukuzwe. Na inajua kwamba ni kwa sababu Mungu ndiye alinena akasema kwamba atamuinua mtumishi wa Mungu, na hakika amefanya vile. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu akasema atainua hii madhabahu, na hivyo ndivyo amefanya siku ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Nawe ni vizuri uamini pamoja na mimi ati Mungu akiinua mtumishi wake na akiinua madhabahu yake, hata wewe atakuinua katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu akutoe mahala upo, akuinue kiwango kingine katika jina la Yesu. Hiyo ndio ombi yangu ya siku ya leo. Naomba tusimame na miguu yetu tuweze kumkaribisha overseer wetu, na hakika tutabarikiwa na Bwana. Nataka uchukue mikono yako vizuri, uirebeshe. Rebesha, weka maua vizuri, weka maua, weka maua, shangilia. Nasema tushangilie. Hiyo ni kushangilia. Weka maua tena, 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 alafu tushangilie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anatubariki sadaka zetu. Ewe Bwana mtakatifu, katika jina la Yesu tunasema ni asanti kwa siku ya leo. Umetupatia nafasi nzuri ya kutoa dhabihu zetu, sadaka zetu. Tunakushukuru, tunasema ni asanti. Bwana, natakasa sadaka hizi zote na zile zimewekwa kwa benki katika jina la Yesu. Ukubali Bwana kuendelea kubariki watu hawa. Ukubali Bwana kuendelea kuwabariki katika mahitaji yao, wakapate kubarikiwa na wewe. Ninauelewa mkono wako wa ajabu ambao watoa watu mavumbini na kuweka mahali juu. Ukaongoze na kuwabariki Bwana. Chochote ambacho kiko ndani ya mioyo yao wanakusudia kukitenda, lakini ki juu ya uwezo wao, wawezeshe kutenda na kufikiana katika jina la Yesu. Baba, wale wanatamania kufika mbali na kuendelea Bwana kufanya kazi yako na kujiendeleza kimaisha, Bwana ukafungulie hiyo milango tena, ukapatie afya nzuri kwao na jamii zao. Naomba Bwana yote ambaye ameleta sadaka akiwa na moyo wa kukuambia umfanyie jambo lolote, kwa upendo na ukarimu wako ukamtendee. Katika jina la Yesu tumebariki sadaka zetu. You can take your seat. Tubarikiwe na Bwana. Salimia mwenzako, mwambie karibu katika ibada.
In Jesus name. Leo tutakuwa na ibada kama mbili, sababu nimeambiwa kuna wazazi wangetaka tupokee watoto wao, na hiyo ndio nitaanza naye. Na kisha baadaye nilete neno la Bwana, na baada ya ibada nitawapatia maneno mawili matatu ya kuwapanga, na najua tutabarikiwa. Amen. Kwa hivyo na niongeze hizo shukrani kwa mama kwa kazi nzuri ambayo mlifanya ya mipango mingi. May God bless you so much. Ninajua kama ni mimi ningeambiwa nipange, singeweza kupanga vilivyo, na kama ningepanga singeweza kuweka kila kitu sawa sawa, but you made it. Mbarikiwe sana, na pia nyinyi katika kazi yenu binafsi, mkihitaji msaada wote, na Mungu atumanie. Kitabu cha Mathayo, wamama wale wanataka watoto wao kupokelewa, Mrs. Mweti, watoto wao. Amen. Mathayo 19, hiyo ndio nilisoma asubuhi, nilikuwa hapa. Bible inasema Kikuyu. Wacha niweke na Kiswahili. Mathayo 19:13 inasema, ndipo Yesu akaletewa watoto wadogo ili awaweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Mnajua habari ya Yesu alikuwa akihubiri na kutembea, na hili ni jambo moja alifanya wakati alikuwa anatembea akihubiri Injili. Watoto wengi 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 wakakuja wakikimbia wakuje kwa Yesu, lakini mitume wa Yesu waliwakataza, just like it is today. Sana sana tukipata wageni hapa, watu waingie kanisani na viti imejaa, ni nani wa kwanza kuamshwa? Ni mtoto. Nani wa kwanza kuambiwa toka nje? Tukienda sherehe na tumeweka hema kila mahali na jua imewaka, nani wanakaa kwa jua? Watu wazima wanakaa wapi? Kwa viti na kwa hema, mahali pazuri. Tukiingia kwa nyumba kwetu na wageni wamekuja wengi na kumechinjwa, watu wengine wote wakijaa juu ya meza kukula, nani wanaambiwa watoke nje wakulie huko? Wanaambiwa nani? Wanaambiwa msipige kelele hapa, ni watoto ndio wanawekwa nje. Praise God. Na wakati mwingine watu wanaweza ongea wote, lakini mtoto akienda kuongea anaambiwa tumia ndio na hadafu radi ya mbele ya watu. Ni mtoto anaambiwa nyamaza, hauna adabu, unaongea mbele ya watu. Mtoto. Kuna kuaga na roho ya kupinga watoto. Na ukisikia wewe sana sana unapenda kukemea watoto, itabidi uombe Mungu akupatie roho mzuri. Na inaweza kukuandama kama mitume wa Yesu wakiwa karibu na Yesu, waliyemjua Yesu ndio walikuwa wa kwanza kuambia watoto kaa kando, tiga haha, wakanyamazishwa na akawazuiliwa kufika kwa Mungu. Na Yesu mwenyewe ndiye alikuwa na mamlaka yote, na yeye alijua, ndiye alikuwa anajiita mwana wa Mungu. Praise God. Kwa hivyo ni kumaanisha hata siku ya leo bado kuna nguvu zinaweza pingana na watoto kufika kanisani. Na ukiona mtoto wako anaingia kanisani, kuna baraka umepewa na Mungu wewe. Praise Jesus. Na mtoto kufika kanisani sio kawaida, inategemea mkono wa Mungu. Kwa hivyo ukiona watoto wako wote hawapendi kanisa, ukiingia kanisani wanataka kubaki nyumbani wakiochi TV, na sana sana wanataka cartoon, na sana sana ile inafanya kitu baya. Na wakiingia kanisani ni kama wanafungwa, ni kama ni punishment, hakuna the joy. Ukiambia mtoto twende kanisa hafurahii, lakini ukimwambia wacha twende swimming pool, hata ataamuka mapema, atasema hii ni saa ngapi? Karibu amuke saa 6. Lakini ukimwambia kesho ni church, nginya mĩrĩngĩti kwĩhumbũria ni maneno. Ni sababu kuna roho ya kupigana kuenda nyumba ya Mungu. Praise God.
Hata kanisani, hata ukiona unachelewa kanisani sio kawaida. Sababu ukiangalia uangalie ni wapi unachelewa. Ni ukifungua kazi yako, ni ukienda gikundi, ni ukienda mshemani wa mambo kama hayo. Where is the negligence? Ukiona negligence yako ni wakati wa kwenda kanisa, there is a problem. Kuna nguvu zinapingana na wewe. Praise God. Lakini Yesu akaambia wanafunzi wake, wacheni watoto waje kwangu. Let them come. Let them come. Hata leo mahali nilikuwa nahubiri asubuhi, nimeita watoto, nilikuwa nataka wajibu maswali, lakini kuna mtoto mmoja amezuiliwa sana na wengine, mpaka nikasema hapana, wachilieni akuje mpaka hapa. Praise God. Sababu hiyo roho iko. There is always nguvu ya kukupinga usifike mahali unaweza pata baraka yako. Na Bible inasema lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Kumbe walikuwa nazuilia kile Yesu alitaka kufananisha nacho ufalme wa mbinguni, sababu ufalme wa mbinguni umelinganishwa na mtoto, na mnajua mtoto hana complaint, especially mtoto kama huyu wa miaka midogo. Ukitandika karatasi umulalishie hapo, hawezi complain, atalala tu. Mtoto kama huyu ameshikwa hapa na Faith, hata akitandika karatasi na amwage maji juu na akaweke hapo, katoto katakaa tu hapo mpaka akakuja kashukuliwe. Hata wale watoto wanakaa kwa fridge, hakuna kamejaribu kutoka kwa fridge, kanakaa hapo kasafe kakufe ama kasurvive. Ni mtoto mpole, ni mtoto very humble, na unaweza mfanyia anything. Kumaanisha yeye mwenyewe amejipeana kwako ufanye naye jinsi utakavyo. Kama Mungu ataona watu ambao wamejipeana kwake kama mtoto, akikwambia inama unainama, akikwambia lala hapa unalala, akikwambia keti hapa unaketi. Wale watu wa zamani hapa wako hapa, wale kulikuwa na ile njaa tulikuwa tunasikia atenekware na liwale ya mutho wa ngake. Wazazi wanatafuta chakula hawanakosa, wanaenda kwa shamba wanashiba ile banana stump ile ya chini kabisa, cienja cia marigo inakaa kama ndũma. Anakuja anaambia watoto kaeni hapa, wekeni kuni, akireria ndũma ici nginya ihe nicio mũkũrĩa. Lakini hii kitu haiwezi hata iva. Watoto walikuwa wanaweka kuni, wanaweka kuni, inachemka, wanaongeza maji nginya marĩcũnga. Wakicũnga wanaenda kulala. Mũciari akamenya mũthenya ũcio nĩ wahĩtũka. Kesho anaenda anasema nĩirathatire, reke ngacarie ĩngĩ. Hiyo hope inaweka siku mbili tatu bila kula chakula. Mtoto hana complain. Na ukipata we ni mtu wa kucomplain mbele ya Mungu, kila kitu na complain, una complain, you need to humble. Mpaka Yesu aseme ufalme wa mbinguni ni kama wako. Praise Jesus. Bible inasema akaweka mikono yake juu yao akawaombea, alafu akatoka. Praise God. Bible inasema baada ya Yesu kusema hivyo na kuambia watu ufalme wa mbinguni ni wa wale wanakaa kama watoto, wale ambao wana upendo, wale ambao ni wa kunyenyekea, wale ambao ni watu ambao wako na moyo wa kutaka kujua zaidi. Mtoto ni curious. Ufalme wa Mungu ni wao. Ni kumaanisha hata ufalme wa Mungu you must have interest na hii ufalme wa Mungu. Praise Jesus. Aliwawekelea mikono akawabariki. Mimi naamini ni mkono wa baraka. Zamani na mpaka siku ya leo watu walibarikiwa kwa kuwekelewa mkono. Wakati Isaac alikuwa mzee, aliwekelea watoto mikono awabariki. Hata we kama ni mzazi, huwa tunasema mkono wako wa kulia unabeba baraka. Hata kama we ni left handed, wakati unabariki watoto wabariki na mkono ya kulia, ni mkono wa baraka mpaka mbinguni, mkono wa baraka. Yesu aliwekelea mikono na wakabarikiwa, alafu akaombea na yeye akaondoka. Praise God. Nao wazazi wale wameamua kuleta watoto wao kanisani, itabidi uamue Nitasukumana huyu mtoto, nitamuonyesha njia za Mungu, nitamuonyesha kanisa ni mahali pazuri, na sitakuwa siku moja nimemuongoza na njia mbaya. Nimkuyoyo hakaba ya kwamba huyu mtoto nimemleta mbele ya Bwana, nitamlea mbele ya Bwana, nitamuonyesha njia za Mungu. Mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mzazi. Kwa hivyo wale watu ambao wameleta watoto hapa, tumededicate watoto, tumewapatia baraka, tumewaombea, haikushagia hapa, ni uendelee mpaka nyumbani. Show them the way of God, waonyeshe njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unaona watoto wengi wanapigwa sana na nguvu za giza, wanapigwa sana. Hata watoto wa watu ambao wameokoka wengi wanapigwa sana na mapepo, wasiwahi ingia kanisani, sababu hata shetani anajua wakishakuja hapa baraka yao itakuwa ikitoka kwa Mungu. Wanapigwa sana. Kwa hivyo kuona mtoto amelelewa kanisani, amekuwa hapo, amesoma, amekomaa, ako bado na Mungu, hauna kwiraga haleluya. Na ukiona mtoto wako naye analegea, anakwenda na hii njia, ile njia sio mzuri, na ulimleta kanisani, rudi hapo hapo. Wire Ngai, mwana ũrĩa ndakureheire, yule mtoto nilikuletea, nikamleta kanisani, naomba unishikie, nirejeshe kwako, mzuilie mahali yako, asipatwe na mabaya, asitawaliwe na mashetani. Praise Jesus. Kitu ambacho unazaa kwa maombi kinadumishwa na maombi. Kitu ambacho umefanyia kazi sana, usiwahi legea, endelea kufanyia kazi sana. Kitu ambacho umeleta kwa Mungu, be watchful, kisitoke kwa Mungu tena. Endelea kumkabidhi kwa Mungu, hata kama ameenda, mdomo uko naye, nena mbele ya Bwana, Ngai wako achana ciakwa, bado naziweka katika nyumba yako. Mahali wako naomba upatie malaika awaongoze mpaka kuna nyumba mahali ambapo unaitwa, ambapo umeheshimiwa, ambapo unaabudiwa na kweli. Praise God. Kwa hivyo tukiwekea mtoto mkono hapa na tuwaombee faith, sio tu kupewa card ya kwamba mtoto amepewa dedication. Watu wengi wamekuja wamesema tupatie kadi ya dedication, waende wapatie birth certificate wapate pale. That's not the aim. The aim, nimepeana mtoto huyu kwa Mungu, ni baraka nimepewa na Mungu. Mungu nibarikie mtoto huyu, na mimi nimeamua nitamlea na njia nzuri. Siku hizi tuna ulegevu mwingi, kuna wazazi hawalei watoto vizuri. Siku hizi ni kama watoto wote tumeachilia mwalimu. Hakuna wakati unaketi na kuambia watoto wako hii iko sawa, hii si sawa. Kama mzazi ni vizuri wakati mwingine pata time na watoto wako. Sima TV, sema simu zote zizimwe, kujeni kwa meza. Hii nyumba tutaomba na nitawaambia mambo mawili matatu. Peana mwelekeo kama mzazi. Watoto wajue na gwitũ nĩ kũrĩ mũtugo fulani. Mpaka wakiongea pamoja nasema na hiyo kwetu haiwezi ruhusiwa. Wanajua nyumba kwao vile wanakaa. Susan, ukikaa pale uko na watoto pale, wakiketi hapo waambie mimi mama yenu ABCD, hii haikubaliwi hapa na hii iko sawa. Wajue wewe na mambo ya kanisa, mambo na Mungu, mambo na Biblia ni marafiki. Ambia watoto wako what do you believe in? Unaamini Mungu wako namna gani? Mpaka waambie watu wenu wako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto ametoka ng'ambo, amekuja, amekuwa na rafiki yangu mahali. Alikuwa amesema ataenda kujua sababu hana watu wao. Naye huyu alikuwa anajua ako na watu wao, alikuwa anajua ako mpaka na baba na mama, hata kama alikuwa ameachana. Akamwambia mimi najua baba yako na mimi najua mama yako. Akamwambia ningetaka kuwajua, nimelelewa na shosho. Huyu mzee ndiye ameita baba yake. Naye baba amekuja, akamwambia mimi ndiye your father. Na tuliachana na mama yako kukawa kubaya, shosho yako akakuchukua. Tukaambiwa hakuna kufika kwa shosho mpaka uwe mkubwa. Sasa tumeitwa, kama hungetuita hatungekuja. Akampeleka mpaka kwao, akamwambia huku ni kwenu, huyu ni anko, huyu ni ya nani. Na akamwambia kwa mama yako sasa songa ng'ambo ile nyumba namba fulani, huko ni kwa mama yenu. Na akaenda na akaona, na kweli hawa ni watu wetu. Shosho hapo amemwambia mpaka amekuwa mpaka na katoto ya kwanza. Praise God. Ni nini hiyo? Ni kukosa uigĩrĩrĩki ta mũciari. Lazima tulee watoto wetu, hata kama hatupendi tuwalee.
Hata kama wako na uwezo mwingi, tell them na usinyamaze. Hata kama kuna wale unaongelesha na wanaangalia huku, kaa kama yule fisi. Siku moja fisi anatembea kwake, amekuta jiwe kubwa limegaragara hivi, limekaa kwa barabara. Na hao fisi anamwambia, we jiwe, hii barabara ni yangu, hapa ndipo napitia nikienda nyumbani, nakwambia toka. Leo na ihiga rĩtikĩrĩ matũ nĩ rĩkũigua. Jiwe halikusikia, lakini fisi akaendelea kumwambia, nakwambia hii barabara ni pahali napitia, nakwambia utoke nipite. Jiwe halitoki mpaka fisi akapita kando, akageuka akaambia jiwe, najua hata kama umekataa kuondoka, umesikia hapa ni kwangu. Akaenda. Hata we kama ni mzazi, wale hawataki kusikia maneno yako waambie, onako matigũthikĩrĩria mũno na marespond rĩ, we menya waria rĩ, nĩ maigua. We ongea, wamesikia. Praise God. Na tukifanya hivyo, hata Mungu wetu atafurahia na ataona tumeajibika katika malezi. Praise God. Kwa hivyo ningetaka kukaribisha hao mama wawili, tupokee watoto wao tuwaombee, alafu niendelee na ibada. Karibuni katika jina la Yesu. Tunaweza simama sisi wote tupate kubariki watoto wetu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina, heri. Wapi baba? Oh, huyu ni mtu wa bei. Mwetiare wira? Baba mtoto iko? Ako wapi? Oh, hakuja. Oh. Heri. Kanaitwa nani?
Precious.
Precious. Leta mtoto. Na wewe mwekele mkono mahali. Mwekele mkono. Precious. Baba, katika jina la Yesu, nimembariki Precious katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nikiomba mtoto huyu Bwana umpatie baraka zake duniani. Mungu wangu, ninakuomba kipawa hiki umeleta hapa duniani, ukampatia malaika wa kumlinda asiwahi patwa na janga la dunia. Naomba Precious awe shujaa wa imani na ashinde yote mambo ya ulimwengu. Mambo yake na mahitaji yake yote Bwana ukaipeane kwa ukarimu kupitia mkononi mwa mzazi wake na watu wema katika jina la Yesu. Naomba Baba hatari zote zimpate, lakini apate baraka mbinguni katika jina la Yesu. Naomba maisha yake yote Bwana, katika shule, afya nzuri, Bwana ubariki mtoto huyu. Na naomba Bwana imani ya Kristo ikadumu kwake leo na hata milele. Katika jina la Yesu tumebariki Precious. Kamlee vizuri na ubarikiwe na Bwana. Huyu ni Esther nani? Nkilote. Mwekele mkono mahali. Fungua macho. Mwekele mkono. Baba, katika jina la Yesu nabariki Esther Nkirote katika jina la Yesu. Mtoto huyu umemleta duniani, namuombea maisha marefu. Naomba Bwana msaada wake ukapatikane kwa wingi kupitia mzazi wake, watu wema, katika jina la Yesu. Umpatie Esther malaika wa kumlinda duniani, asipatwe na majanga, asipatwe na mkono wa adui. Ukamuhifadhi siku zake zote, ukambariki katika utotoni wake, ujanani na atakapokuwa amekomaa. Umbariki kimasomo, umbariki kwa afya nzuri. Na Bwana naomba imani ya Kristo imee ndani yake na ikazae matunda leo na hata milele. Katika jina la Yesu tumembariki Esther Nkirote. Amen. Barikiwa kamlee vizuri. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunapokea baraka hii ambayo imeletwa ni ya mtoto. Mtoto huyu hatawahi kosa, yeye na wazazi wake. Bwana, naomba ukapatie fedha nyingi za matumizi, za malezi, za akiba na katika kufanya kazi yako. Katika jina la Yesu tumepokea baraka ya mtoto. Amen. Kanaitwa nani?
Mkono mahali. Baba, katika jina la Yesu, na mbariki Wanyaga leo katika jina la Yesu. Mtoto huyu Bwana apate kubarikiwa na wewe hapa duniani, na Bwana maisha yake yote ilindwe na wewe. Malaika wa Kristo mlinde Wanyaga, mahitaji yake yote Bwana ipatikane kupitia mazazi wake na watu wema. Baraka yake Bwana aishi siku nyingi, imani ya Kristo idumu ndani yake katika jina la Yesu. Ukambariki katika afya nzuri, katika masomo, atakapokuwa ujanani na atakapokuwa amekomaa, aishi siku nyingi na baraka nyingi apate. Zile baraka wazazi hawakupata, mtoto huyu akapate katika jina la Yesu. Baba, ukapatia malaika amlinde siku zake zote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumebariki Wanyaga. Amen. Ubarikiwe katika jina la Yesu.